Majina yangu au Mosha, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti wa chama cha madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Kwa nini ninagombea nafasi hii? Nafasi hii naigombea kwa sababu ni nafasi muhimu sana, nafasi muhimu sana, na ndiyo maana nikajipima mwenyewe nikaona nafasi hii ninaiweza. Kwanza kabisa mimi ni katibu wa barabara ya Usa River, ambao barabara yangu nimeifanya vizuri sana, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Cha pili, nimewahi kuwa naibu katibu mkuu wa chama cha madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Wakati huo chama cha mkoa hakilikuwa hakina namna yoyote. Nikakubaliana na mwenyekiti wangu wa kipindi hicho, nikamwambia lazima tuanzishe ruti na katika ruti zile tuweke viongozi wa ruti. Baada ya kufanikiwa hilo, tukasema tusiwache hivyo, tusajili kila ruti kiwe na chama chake. Baada ya kusajili kila ruti kuwa na chama chao, ndio na sisi tukaanza kufanya kazi kwa urahisi, kwa sababu tunategemea viongozi wa chini. Lingine, mimi hapo mnaponiona ndio mwenyekiti wa kamati ya nidhamu mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mimi nafasi hii naielewa vizuri, nina uzoefu wa kutosha. Kuna mwenyekiti wa miliki amesema nafasi hii msifanye uzembe. Kweli nafasi hii msifanye uzembe. Nafasi hii ni nyeti sana, na hakuna mwingine anaweza kuweza nafasi hiyo zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi ni captain, si corporal. Nafasi hii mimi naiweza. Baada ya maelezo hayo, kama kuna maswali naombeni.
Kwa pamoja tunaweza. Kwa majina naitwa Paulo Felix Shauri. Mimi ni mgombea kwa nafasi ya mwenyekiti. Nimeamua kutia nia ya kugombea nafasi ya mwenyekiti kwa lengo moja tu, kwa lengo la kuimarisha msingi wa DDA ambao umelegalega. Mimi nimetia nia hiyo kwa sababu ukiangalia DDA tangu tumefanya uchaguzi mpaka sasa hakuna msingi ulioimarika. Sasa mimi haya nimetia nia ili niweze kwenda kuimarisha msingi wa DDA na pia kuwaleta madereva kuwa kitu kimoja ili tuwe na uchumi wa kwetu sisi wenyewe. Cha kwanza, mimi ni mwenyekiti wa ruti ya Kisongo. Nimeyafanya hayo kwenye ruti yangu. Madereva sasa hivi na makondakta wa ruti ya Morombo wananishangilia kwa sababu kuna jambo nimewafanyia la maendeleo. Na sisi tunachokihitaji ni nini? Maendeleo. Tunataka maendeleo na hatutaki kitu kingine. Sawa jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo mimi
Naitwa Erasto Barton Mahali. Naamini wengi mimi sio mgeni kwenu. Siko hapa kumnadi yeyote. Ila nadhani wote hapa tulioko hapa tunajua matatizo tulionayo, tunajua changamoto tunazokutana nazo barabarani. Tunahitaji kutafuta kiongozi ambaye atakuja kuendeleza pale alipoishia Kibosho kupambana, atuendeleze, atufikishe mbele. Sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo. Nashukuru.
Kwa pamoja tunaweza. Msiogope kuitikia, itikieni tu kwa sababu ni vyema mkaitikia. Kwa pamoja tunaweza. Ndugu zangu mliohudhuria hapa wote ni wanachama hai wa chama cha DDA. Na haswa kilichonileta hapa mimi kwenu, nitangulize jambo moja tu la kuomba kura zote ambazo mnazo mnipe mimi. Nimeamua kusema hivyo, kuomba kura kwanza kwa sababu ya muda. Watu wanasema tuuchunge muda. Hivyo naweza kuanza kutoa sera alafu pia muda ukaisha nikashindwa kuomba kura. Kwa hiyo nimewaomba wote mnipe kwanza kura zenu, nikubaliani katika ombi langu hilo. Lengo la mimi kutafuta nafasi hii, nahisi DDA ina muda mrefu sana ikitumikiwa na viongozi wetu waliopita, lakini lengo la kuundwa DDA ni kwa ajili ya mwana DDA kunufaika. Na nadhani mpaka hadi sasa hivi inawezekana hata nyinyi inawezekana hamjawahi kunufaika na hiki chama cha DDA. Kwa kuwa ni nini?
Muunganishaji kati ya DDA na vyama vya ruti na dereva ndiyo katibu mwenezi, ambayo ndio nafasi mimi ninayoihitaji. Hii nafasi ninapoihitaji mimi na malengo makubwa kwamba nimtambue dereva mmoja mmoja na ruti moja moja, ili kwa kupitia nafasi hiyo niweze kuwasaidia madereva wangu pale wanapopata changamoto yoyote ikiwemo ya barabarani. Hata itakapotokea leo mkawa mmenichagua, ina maana mimi ndio nitakuwa katibu mwenezi wa DDA. Itatakiwa namba zangu za simu niwape, ili pale utakapopata changamoto sitahitaji mchango wako. Kama umepata changamoto labda ya ajali, umewekwa ndani, sitahitaji hata mchango wako. Nitachukua pikipiki, nitakuja kukufuata na kukusaidia tatizo lako kulinganisha na uwezo ambao umenipa wa kuwa nini kiongozi wenu.
Asante. Maswali mawili.
Kwa pamoja tunaweza. Kwa majina ninaitwa Musa Njuga, ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti katika chama chetu cha Umoja wa Madereva mkoa wa Arusha. Ndugu zangu madereva, mimi sio mgeni kwenu. Utendaji wangu wa kazi nyinyi mnaujua. Nafikiri nikiwa katibu mwenezi mmeona kazi ambazo nilikuwa ninazifanya. Japokuwa ilikuwa ni cheo kidogo cha chini kabisa, lakini nimeweza kushirikiana na viongozi wengi wa ruti kwa ajili ya kutatua changamoto. Na mifano ninayo. Kama mnakumbuka, Njiro tu alivamiwa pale na watu ambao wanaitwa wazawa. Tulienda pale na kamwili kangu kadogo, lakini tumekuta pale watu wameshiba kweli kweli, lakini tuliweza kuwaondoa nikishirikiana na mwenyekiti aliyemaliza muda wake. Lakini vivyo hivyo, ndugu zangu, katika sakata hili ambalo linatusumbua sana la bajaji, nafikiri mnajua Olasiti nimeenda, tumepambana sana na watu wa bajaji. Lakini hata juzi tu nilikuwa Morombo, nimeambiwa bajaji kule zinaenda kugeuzia Morombo mwisho, zinapakia elfu elfu kupitia Ngusero. Nimefika na tumeenda mpaka kwa DTO, nimetoka nikaenda kwa mfawidhi. Nafikiri baadhi ya madereva Morombo wanajua. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni uchaguzi muhimu sana. Mkinichagua, kwanza tunaenda kutatua changamoto zetu kwa pamoja kwa kushirikiana na viongozi wa ruti. Peke yangu siwezi, huo ni uhalisia. Lakini mtakaponichagua, nitakwenda kushirikiana na viongozi wa ruti kutatua changamoto zetu. Lakini mkinichagua, naenda kuunganisha kati ya madereva na madereva, madereva na wamiliki, madereva na serikali, kwa sababu hatuwezi kufanya kazi bila serikali, ni uongo. Tutashirikiana na serikali ili tuweze kutatua changamoto zetu. Lakini niwahakikishie, nina uhakika kwa sababu ofisi zote za serikali nimeshahudhuria nazijua. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiwapotezee muda mrefu, ninaombeni kura zenu za ndio, ninaamini hamtajutia. Asanteni sana.
Maswali mawili.